Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu hii leo Februari 18 mwaka 2022 inaeleza kuwa serikali ya Tanzania imepata msaada wa Euro milioni 425 ambayo ni sawa na shilingi trilioni 1.15 kutoka Kamisheni ya Umoja wa Ulaya kwa ajili ya kugharamia miradi mbalimbali ya maendeleo. Rais wa kamisheni hiyo Ursula von der Leyen ametangaza kiasi hicho cha msaada baada ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliyeko ziarani nchini Ubelgiji. Fedha zilizotolewa zinatarajia kutumika katika miradi mbalimbali ya maendeleo kwa kipindi cha miaka 3 ijayo nchini Tanzania. Tanzania imeainisha kutumia Euro milioni 180 sawa na shilingi bilioni 480 kwenye miradi mitatu ikiwemo ya kuimarisha mifumo ya kidigitali kwa gharama ya shilingi bilioni 92. Eneo lingine ni kuimarisha ustawi wa jamii ya Watanzania kwa kuzingatia usawa wa jinsia ambapo shilingi bilioni 284 zimekusudiwa kwa mradi huo. Aidha, shilingi bilioni 197.3 zimetengwa kwa ajili ya kuimarisha miji ambapo kwa awamu ya kwanza mikoa inayotarajiwa kunufaika ni pamoja na Tanga, Mwanza na Pemba. Rais Samia ameahidi kuendelea kushirikiana na Kamisheni ya Umoja wa Ulaya kwa kuainisha maeneo mengine ya kipaumbele kupitia mashauriano ya pande zote mbili baadaye ili msaada huo ulete ustawi wa maendeleo kwa Watanzania. Ni taarifa hiyo kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.